Kwa hivyo yule mbuzi ameuzwa na ndiye chakula cha mizimu kulingana na mganga vile alikuwa amesema. Sasa ninapofundisha kuhusiana na mizimu, kila mtu anafaa anisikilize kwa umakini mkubwa sana. Yule mbuzi ambaye alikuwa chakula cha mizimu, alikuwa anashughulikia mizimu, mbuzi ambaye sio wa kunguzwa ila ananguzwa na mizimu. Yule mbuzi ameuzwa kwa sababu ya karo ya shule, mimi niende shule. Unajua ule wakati alipouzwa nikarudi shule, nilingojeka ikawa siwezi kufanya chochote, siwezi kusoma, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikawa na shida kubwa sana, maana mashetani ama ile mizimu ilikuwa inaninguza kwenye mgongo wangu, inanishikilia pumzi, ninakuwa siwezi nikapumua, na nikikaribia kufa tu wananiachia. Nikikaribia tu kufa wananiachia. Ndio jambo ambalo walikuwa wananifanyia ile mizimu. Ile jambo ikaendelea hivyo mpaka nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu, ikiwezekana tu nife, kwa sababu hii shida napitia ni zaidi ya kifo chenyewe. Sijui kama kwenye maisha yako umewahi kufungwa mapua na mdomo. Unadhani vile ambavyo utarusha teke kwa sababu ya kukosa pumzi. Sasa mimi nilikuwa napitia ile jambo, ikawa inaniteza sana, wananishika mpaka nikawa ninatembea kama buibui vile anatembea hivi, natembea kama mnyama kabisa, kama ule mzimu, natembea kama ule mzimu vile ambavyo ulikuwa unatembea. Nasikia kulikuwa na mzimu wa nyoka, lakini pia kulikuwa na mzimu wa mzee Kobe. Kwa hivyo mimi nilikuwa natembea kama mzee Kobe ndio nipate afueni, lakini nafungwa sipumui tena. Sasa mamangu akamuita mchungaji ili aje kuniombea. Mchungaji akaniombea, akaniombea, nikapata afueni, ikawa sawa. Alipofika tu kwa geti pale, ile shida ikanirudia tena. Mamangu anamwangalia, anaona huyu mchungaji nikimuita nimwambie mtoto wangu amerudiwa na ile shida itakuwaje? Kwa hivyo mamangu akamwacha, akaamua kuchukua hatua nyingine. Akasema anipeleke kwa mganga. Akakomboa teksi kwa sababu ilikuwa ni shida kubwa kiasi kwamba singetembea kwa motorbike kwa sababu ya zile furugu za mashetani. Nadhani watu wale ambao wameona mtu amepagawa na shetani wanaweza wakajua kile ambacho nakielezea. Kwa hivyo nikawa nibebwe na teksi. Mwalimu fulani ambaye alikuwa ananifundisha shule ndiye alikuwa na teksi. Kwa hivyo nadhani alijua tu nilikuwa napelekwa kwa mganga. Nikapelekwa kwa mganga mmoja ambaye ni mwanamke, alikuwa jitu, kipande cha mtu. Nadhani sijawahi kuona mwanamke mkubwa kama yule. Alikuwa amelishwa na mashetani akawa kibonge cha mwanamke. Na sio mwanamke wa kubahatisha, ni mwanamke ambaye ni mganga kweli. Akanifanyia ule uganga wake, akaniganga. Baadaye nilipotoka kwake, nikafika kwa stage, ile shida ikanirudia tena. Imeshindikana kwa mchungaji, imeshindikana kwa mganga, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeokoka namwambia Mungu anisaidie, ikawa mambo hayaendi kabisa. Ingawaje nadhani ni kwa sababu sikuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na Mungu, sikuwa namjua Mungu vizuri vile. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kuna wakati mwingine utapigwa na falme za giza kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Kwa hivyo nikapitia kwenye kipindi kile nikiwa pale stendi, ile shida imenitokea. Watu wakaanza kukusanyika, maana kuna furugu nilikuwa nazitoa pale. Ikabidi mamangu akaniweka kwa gari, tena tukarudi, tukaenda hospitalini. Mimi ni washukuru wazazi kwa sababu mzazi hakukuchoka wakati ule ambapo uliingia kwenye shida. Na unafaa umwangalie mzazi wako vizuri sana na umuheshimu. Hakukuchoka, aliamua tu kukomaa na wewe ukiwa na shida zako mpaka akaona mwisho wako na akakusaidia ukasimama. Kwa hivyo nilipoenda hospitalini mimi nikafa kabisa, sasa nikapotea, ikawa sijisikii, siko popote pale, sijui niko wapi. Nimefika hospitalini, ile shida nilikuwa nao kubwa, nikafa. Na hapo ndio huwa naaminingi sasa kuna malaika wa Bwana. Pamoja na kuwa kuna mizimu, kuna malaika wa Bwana.
Wajua mizimu ni maroho za mashetani ama maroho za malaika wa kishetani, lakini pia kuna malaika wa Bwana ambao wanaweza kukomboa kwenye ile shida. Mimi nimeokoka, nikiwa kule hospitalini ndio nimepotea kabisa. Kwa hivyo malaika wa Bwana wakaja wakanihudumia. Kuamka hivi kutoka kwa usingizi, huwa anasema tu ni kufa. Nilikuwa nimekufa kwa sababu sikuwa najisikia, na ni ghafla tu niliamka nikasikia niko sawa. Nilipoamka nikajisikia niko sawa, nikaendelea nikarudi nyumbani. Shida yangu ilifika mwisho hivyo hivyo. Ndio maana mara zingine mchungaji anaweza akakuombea na akakuambia enda hospitalini utapona, na ukiwa kule hospitalini, kwa sababu aliongea akiwa ndani ya roho, ukashangaa kwamba utakutana na mtu kabisa ambaye huyu mtu amevalia mavazi kama daktari, lakini sio daktari, ni malaika. Akakuja akakuhudumia, akakusaidia ukapona. Sasa natoa huu ushuhuda kwa nini? Natoa ushuhuda kwa sababu najua kuna watu ambao leo hii wanateswa na mizimu. Kuna watu ambao leo hii hawajapiga hatua kwa sababu kuna kitu ambacho mizimu ya kwenu inakidai. Lakini pia natoa ushuhuda ili nikuonyeshe vile ambavyo ukizaliwa kwenye familia ya mizimu unaweza kuwa umeokoka, lakini kama hauna nguvu ya Mungu ya kutosha na hauna ufahamu wa kutosha ya kwamba kinachokutesa ni mizimu, ukaendelea kuteseka vibaya sana. Ndio maana Mungu anasema watu wangu, sio watu ambao hawajaokoka. Anasema watu wangu waliookoka wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna wakati ambao mtu ataangamia kabisa kwa sababu kuna kitu ambacho hakijui. Lakini pia natoa ushuhuda ili nikuonyeshe vile ambavyo mizimu kwa sababu ilitumika katika kukulisha, kukuvalisha, huwa haipendangi mara nyingi kuachilia mtu wao. Inasema ya kwamba huyu mtu ndiye tulimsaidia akajenga nyumba, huyu mtu ndiye tulimsaidia akasoma. Sio rahisi sana wakakuachia, maana kuna vile ambavyo wako na legal rights za kukumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa nazungumza nikisema kwamba kuna mzimu wa mtu ambao unashughulika na mtu binafsi, lakini pia kuna mzimu wa familia ambao ndio nilikuwa nauelezea sasa. Kakuambia kwamba kwenye familia yetu kulikuwa na mzimu ambao ulikuwa unajidhihirisha kwa namna ya nyoka, lakini pia kama mzee Kobe, lakini pia kuna mzimu wa ukoo fulani, lakini pia kuna mzimu wa kabila. Kwa mfano kuna kabila ya Wagikuyu, kabila ya Wakamba. Kuna vitu ambazo unasikianga wanasema kwamba hatufai kufanya hiki kwa sababu ya hii sababu, na kilikuwako hata kabla hatujazaliwa, kililetwa na wazee wetu. Ukiona familia yote ambayo iko na mila na desturi, iko na mapokeo, iko na vitu fulani ambazo ile kabila lazima wazifuate, ujue kwamba ile kabila imewahi kuwa na mzimu. Ujue kwamba kuna wazee ambao waliingiwa na maroho za mizimu, na ile mizimu ikatoa sheria fulani, ikapeana mapokeo ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 na mstari wa 8, maandiko yasema mtu asiwafanye mateka kwa mafundisho ya awali ya ulimwengu ambao si kwa ajili ya Kristo. Hayo mapokeo ambayo unayapokea ama hizo mila na tamaduni na hizo vitu ambazo unazifuatisha, ujue kwamba haujui ni nani ambaye alizileta hizo mila, na inawezekana aliyezileta alikuwa amepagawa na mzimu, na ule mzimu ukamwamurisha atoe kama sheria. Sasa wewe unafuata kitu ambacho ukijui kilitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yasema ya kwamba asitokee mtu yoyote ambaye ataweka kwenye umateka kwa sababu ya mapokeo ya wanadamu, kwa sababu ya mapokeo ya ulimwengu. Ni nini ambacho umekipokea kama mila na tamaduni na kilitokea kwa nani? Umewahi kujua? Maana ukiendelea kukifuatilia ndio hivyo hivyo unaabudu mizimu pasipo kujua, ukiendelea kukiheshimu na kukifanya. Bwana Yesu.